Bohari ya Dawa nchini MSD inatuhumiwa kuchelewesha dawa na vifaa tiba kwenye vituo vya afya mkoani Mbeya licha ya vituo hivyo kulipa mapema, hali ambayo inasababisha wananchi wasipate huduma za afya kwa wakati. Baada ya kubainika kwa kero hiyo, mkuu wa mkoa wa Mbeya Bwana Juma Homera akiongoza kikao cha kamati ya afya ya msingi ya mkoa wa Mbeya ambacho kimejadili namna ya kudhibiti ugonjwa wa polio pamoja na mwenendo wa vituo vya utoaji wa huduma za afya, ameagiza Bohari ya Dawa Tanzania MSD kupeleka dawa na vifaa tiba kwa wakati kwenye vituo vyote vya afya ambavyo tayari vimeshalipia huduma hiyo ili wananchi waweze kupewa huduma bila kucheleweshwa.
Tunapata certificate za usafi pamoja na mazingira kwenye halmashauri zetu. Lakini kwenye vifaa tiba tuhakikishe kwamba MSD wakamilishe swala zima la kuletewa vifaa tiba kwa wakati. Tumekuwa tukiomba vifaa tiba, unaweza kuomba leo ukaletewa mwakani. Kwa MSD nawapa salamu kwamba kwenye hizi hela tulizopokea bilioni 2.4 nahitaji vifaa haraka sana kwenye vituo vya afya na zahanati. Lakini huu ujenzi wa hii miundombinu nataka tuendane na muda tuliopangiwa. Nadhani almost 3 months. Ndani ya miezi mitatu hii bilioni 3.3 tutashatumia na majengo yao yanaonekana. Lakini jambo lingine ni watumishi wote wa umma tufanye kazi kwa weledi, tuhudumie vizuri wagonjwa hospitali. Wagonjwa hospitali wanapofika wanatarajia daktari aweze kuwapa kwanza maneno mazuri, lakini la pili kumvumilia, la tatu kumpa tiba stahiki, lakini na la nne kuhakikisha kwamba anapata huduma pasipokuwa na upendeleo wa aina yoyote. Kwa hiyo tunahitaji sana wahudumu wetu wa afya waweze kufanya vizuri kuhakikisha kwamba hakuna malalamiko ya aina yoyote.
Kwa upande wake, afisa uelimishaji na uhamasishaji kutoka Wizara ya Afya Bwana Penford Joel anaeleza mikakati ya wizara hiyo katika utekelezaji wa miradi katika sekta ya afya.
Mwenyekiti wa kamati hii muhimu zaidi ya kujadili masuala mbalimbali na mikakati mbalimbali ya afya kwa niaba ya Wizara ya Afya. Kwanza tunashukuru kwa ushirikiano ambao tumeupata mpaka sasa na kwa namna ambavyo zoezi limeratibiwa na ngazi ya mkoa hadi halmashauri. Lakini pili, tunafahamu namna gani ambavyo serikali yetu hasa ya awamu ya sita ambavyo imekuwa ikitoa kipaumbele cha hali ya juu sana kwa mikakati na gharama katika kuhudumia sekta nzima ya afya, kwa sababu wote tunafahamu jinsi gani ambavyo sekta ya afya ilivyo ni sekta muhimu na ni sekta ambayo ina contain gharama kubwa, kwa sababu gharama ya matibabu obvious waga ni kubwa tu kawaida. Lakini tunaona jinsi gani ambavyo serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ilivyokuwa imejicommit katika sekta ya afya kwa kuweza kutuletea miradi mbalimbali, lakini pia kuweza kutuletea fedha kwa ajili ya vifaa tiba. Kwa hiyo sisi kama wataalamu hapa na kwa wito wetu kwa wazazi ni kuhakikisha wanakuwa wanaweka kipaumbele swala zima la afya za watoto wao, hasa katika kuilinda kwanza. Unajua, ukiilinda afya mtoto au afya yako mwenyewe, unakuwa umepunguza uwezekano wa kusogea katika eneo la matibabu. Ili uweze kuilinda ni pamoja na hizi chanjo ambazo tunazileta. Wazazi kuchukua hatua kuweza kuhakikisha kwamba wanafuatilia mienendo ya ukuaji ya ratiba ya chanjo za watoto wao kama ambavyo zimeandikwa katika kadi zao za kliniki. Kwa hiyo liwe jukumu la mzazi asubuhi kumkumbusha mama au mama mwenyewe kukumbuka kwamba watoto wangu wanatakiwa wakamilishe dozi ya chanjo ili kuweza kuhakikisha kwamba wanawalinda watoto wao na hatimaye basi kuweza kuisaidia serikali pia ambayo inatumia gharama kubwa sana katika kutoa gharama.
Baadhi ya wadau wa afya mkoani Mbeya ambao wameshiriki katika kikao hicho nao wakawa na haya ya kusema.
Mkoa wetu ambao umefikiriwa vyema na kuweza kuletewa kiasi ambacho cha kuweza kutosheleza kabisa kuweza kufanikisha miundombinu pamoja pia vile vile na tiba ambazo zimetakiwa kufanyika, na kuwapongeza pia wale wasimamizi wote ambao wameweza kusimamia kwa uadilifu, na tunawaomba waendelee kusimamia kwa uadilifu ili watu waweze kufanya yale ambayo yanatakiwa kufanywa na vile vile ipatikane afya njema kwa vijana wetu pamoja na wananchi pia vile vile katika mkoa wetu wa Mbeya. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na afya njema katika mkoa wa Mbeya pamoja na Tanzania kwa ujumla.
Ambayo inakuja kwetu kwenye mkoa wetu. Lakini umesema maneno mazuri sana ambayo nimependa na mimi nimeyanoti, nidhamu ya matumizi. Lakini pia umesema huduma zikatolewe pasipo upendeleo. Mimi niombe haya wenzetu wa afya, tusaidieni. Tunapokuja kwenu tunajua kabisa kule tunaenda kupata, tunakuja kutafuta uzima, na tunaamini kabisa uzima upo huko. Sisi kwenye maandiko tunasema kwamba Mungu anasema kwamba ameotesha mimea na amewapa wanadamu maarifa ili apate kutukuzwa. Zipo dawa kule, tunaziamini kweli. Kwa hiyo tunapokuja huko tunaomba basi maneno yasiyo makali sana na msiangalie sura. Mimi nimepata ajali, lakini nilikuja pale mkoani, niseme neno hili hapa. Nilipofika pale na Wakristo wangu wanasali pale, wao wanatumika pale, lakini waliponiona walitamani sana kuja kunihudumia haraka. Yaani nilipata shida huko, lakini nilikuja kujiangalia pia huko mkoani hapa rufaa, nikaambia nitahudumia, wewe endelea tu na kazi. Kweli aliniacha, nikaendelea na kweli walinihudumia. Natamani msiangalie watu, kwa sababu kila mmoja anapokuja pale tunakuja kutafuta uzima. Mimi nilitamani hayo, nikupongeze na nimeombe tu maneno hayo ya mkuu wa mkoa, haya viongozi, watu wa afya, mwende mkayaishi, na wale wanaosimamia miradi hii. Sisi wakati mwingine tulikuwa tujui, lakini leo nimekuja hapa naona ni fedha nyingi ambazo zinakuja mpaka ninaogopa. Sasa kama fedha zote mabilioni haya ya usafi, alafu mkoa wetu uwe uongoze kwa uchafu, bilioni 1 na milioni 400 huko, hela ni nyingi, alafu bilioni 2.4 vifaa tiba. Hebu muende basi Mungu akawaponye. Samahani, Mungu akawaponye ili tunapokuja tujue tunakuja kuponya. Samahani kama nimesema vibaya. Asante mheshimiwa.
Usisahau kusubscribe na comment katika chaneli yetu, na hii ni Ulingo Television.